Na siku zote ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimfikirie yeye Mungu namna alivyo, isipokuwa zitizame kazi zake. Zitizame. Kuna watu wanakaa wanapoteza muda na wakati kwa kutaka kujua Mungu ukoje, huo ukubwa wake. Akili itapasuka, huna uwezo huo. Wewe tizama jambo dogo dogo tu katika mambo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utakavyokuja kuona wewe mwenyewe huko. Sawa? Umeona mimi nina ndevu. Miaka 50 nyuma sikuwa na ndevu. Na wewe unazo ndevu. Ilikuwaje zikaanza kuota ndevu? Fikiria jambo hilo tu. Na kwa nini zije kwa muda maalumu? Fikiria hilo, kaa tulia. Alafu zitizame ndevu namna zinavyochepua. Alafu hata ukikata hapa ukatoa hii ngozi, huku ndani huwezi kuyakuta mashina ya ndevu. Chukua wembe mkali kata, alafu chunguza kama utakuta kuna shina la, yani ndevu zinatoka hapa hapa. Basi ndio ndevu, nywele na zile nyingine hivyo hivyo. Sawa sawa. Na kwa nini ziote sehemu maalum, zisiote hapa? Zinaota kwenye kwapa, kidevuni, humu, umeelewa eh? Humu kwenye macho. Kuna wengine Mungu anawapa ziada kwenye masikio zinatokea hivi na pua. Sawa. Hebu fikiria, unaonaje? Fi samai ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Mwenyezi Mungu anasema mbinguni huko itapatikana alama za wajuzi, lakini wacha kuangalia wewe mwenyewe ujitizame. Hebu jitizame wewe mwenyewe, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano yangu mara nyingi hupenda kuitoa na narudia rudia. Hebu tizama ulaini wa nyayo yako na ugumu wa kiatu au soli ya kiatu ulichokinunua. Na ukienda dukani unataka kiatu madhubuti, katapila, kiatu kinaitwa nataka katapila bwana, ile soli yake ngumu. Sasa tizama ugumu wa soli yako ya kiatu kinachoitwa katapila na unyevu unyevu na uteke wa nyayo yako. Kisha kitu gani kinamalizika? Hivi inamalizika nyayo au kiatu? Lakini kinachomaliza ni kigumu au laini? Siku zote laini nyayo yako. Lakini subhanallah, kiatu kikivaa kinaanza kwenda upande upande mmoja. Si uko uende upande mguu, baki ingekuwa ile miguu kama sio Mwenyezi Mungu ingelika, ingekuwa tuna tege la ajabu. Imelika huku kushoto. Na mtu ingekuwa na umri kama hivi babangu hapa, ingekuwa miguu yenyewe ishaisha kabisa tangu alivyoanza kutembea. Lakini yanayo iko vile vile haijaisha. Kucha hivi, kucha zako zinatoka wapi? Kila siku unazikata, zinatokea wapi? Kata hapa kama utaziona huko, hazipo. Na ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa miguu laini isiyokuwa na gundi wala patasi. Upepo uvume utakavyohuma, hutosikia mtu kapeperushwa, labda akitakiwa kuhilikishwa na kuangamizwa. Sawa. Lakini upepo unatoka huku unakwenda huku, na wewe unatoka huku unakwenda kule, unapishana nao, hauna uwezo wa kukupeperusha na unakanyaga. Lakini mti so strong, madhubuti, una mizizi iliyokwenda chini, unaangushwa na upepo ule. Wewe ambao hujachimbiwa unatembea kawaida, uangushwe na upepo. Mpaka leo hujamuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umewaza kitu hicho? Nyumba kama hii inaweza kuangushwa na tumefanyaje? Msingi wake nyumba hii wakati inajengwa mimi nimeona, yani urefu wa msingi kwenda chini sawa sawa kutoka pale mpaka hapo, kwa sababu hii ni ardhi inaitwa changaforo ya mchanga. Nyumba kama hii ilikuwa lazima ipate msingi madhubuti, na kweli pamechimbwa hapa. Usione pamechimbwa sawa sawa na huo msikiti, shimo lake kwenda chini, ili tu nyumba hii ipate kuwa madhubuti. Lakini ukija upepo, tuliona siku moja imetikisika hapa. Sisi wala tukutikisika, tumetikisika kwa sababu nyumba ilivaje?
Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema mbinguni kuna alama za watu waliosoma mambo ya anga. Wataalamu wanaitwa falaki, kizungu wanaitwaje wale watu wa mambo ya anga? Astronomy. Wale waachie huko, kwa sababu wewe hujasoma mambo ya anga, lakini jitizame wewe mwenyewe. Kwa nini iko siku natoka mvi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ulimi, hauna macho, hauna, lakini ulimi una uwezo wa kujua. Ukitia tu hii njugu hii, karanga hii, ulimi huo. Ulimi huo huo ukitia apple nalijua, ulimi huo ukitia chungwa, ulimi huo ukitia juisi, na ulimi huo huo siku mkeo akiongeza chumvi. Mambo gani bwana, tunataka kuuana sasa hivi, tunataka kuuana chumvi. Nani kaupa nguvu hiyo ulimi? Allahu jalla jalaluhu. Wallahi wa billahi. Sikio unafikiri ni daktari? Sikio Mungu ndo kalipa nguvu ya kufanya, na siku likikataa, Mungu akikataa, hata yule daktari wa hapa anaitwa nani, Ekenywa, haliwezi. Anakwambia bwana, nenda nyumbani, bwana, nenda nyumbani. Wewe si daktari. Nani kalipa nguvu sikio la kusikia? Tena linachuja. Hapa wewe unasikia sauti yangu, unasikia sauti ya oni, unasikia sauti ya ndege, at the same time sikio linachuja. Unaona? Unanisikia na huko unasikia na ndege linachuja ili tusi, hii tongozo. Nani kafanya hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Usipate tabu ya kutaka kujua Mungu yukoje, kakaa wapi, anakula nini. Wewe jione wewe mwenyewe, utajua Mwenyezi Mungu yukoje. Wacha kuangalia dalili kubwa kubwa kama hizi. Wa ayatul lahumul ardu almaita ahyainaha, nasema na alama dalili ya kwamba Mungu anao uwezo wa kutufufua. Al-ardu almaita, itizameni ardhi iliyokwisha kufa. Ahyainaha, tukaihui tena. Ukiona ardhi wakati inahuika unaweza kushangaa. Wewe wakati unakwenda kuilima ile ardhi, unailima na nini? Linaitwaje jembe? Jogoo, chapa. Siku hizi hapo majembe yale. Unajua siku hizi watu wengi hamjawahi kulima, mko hapa eh? Ndio maana mjui kulikuwa na chapa jogoo, chapa mwenge, mamba tule sisi zamani, chapa swala. Sasa jembe madhubuti lina lile jembe lile chuma, lakini nafika pale inafanyaje? Linaisha lile. Au hamjaona majembe mwisho yanabaki kibutu. Jamani, mnamuona Mungu au bado? Sasa tizama ule mmea unaotoka chini ya ardhi una nguvu kiasi gani? Yaani umefanya umekwisha, lakini ule mmea ambao imepandwa hiyo hab nafaka yake ya harage linaoza kwanza, lile harage lina ndo kufufuliwa kwenyewe huko, linafanyaje? Linaoza lile lote, alafu linamea, kinatoka kijimti kijani kiteketeke kilaini, kinaipasua ardhi, ardhi iliyokula jembe. Tena wakati inapasuka ile ardhi unaweza kujua huko chini kinatoka kifaru, kumbe inatoka kijijani, kinapasua ardhi, kinakata. Falyanzuri linsanu ila taamihi anna thumma falyanzuri linsanu ila taamihi, Mungu anasema mwanadamu akitizame chakula chake, anna sababna almaa sabba, kwamba tunateremsha mvua. Thumma, kisha baada ya kuiteremsha ile mvua, shaqaqna al-ardha, tunaipasua ardhi, shaqan, kupasuka. Faambatna fiha habba, tukaotesha humo nafaka, wa inaban, na nini, zabibu, wa qadban, na miti mingine, wa zaitunan, na mizaituni, wa nakhlan, na mitende, wa hadaika ghalba, au ghulba, na misitu mijani mikubwa mikubwa. Kazi ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio ashinde kunihui mimi nilokaa hapa kwenye kiti hichi, Kaweza kuniua ashindwe kunifanyaje? Imekwenda na si unaona nasema maneno na nini naongea, Mungu amenipa flopo mafaili, aya ninayoitaka naivuta inakuja, naunganisha na hii, sawa. Hiyo aya falyanzuri linsanu ila taamihi iko katika sura nyingine, lakini nimeleta pamoja na hii, ni uwezo kanipa nani?
Allah.
Kisha ashindwe huyo alionipa uwezo huu, siku nitakayokufa akitaka nifufue nitashindikana. Ujeuri tu na ushetani na ufedhuli umetuzidi basi, lakini hamna chochote. Sisi hakuna chochote. Sisi hatuna chochote. Na ukitaka kujua hakuna chochote, tunakubali kwamba tutakufa. Au kuna mtu anapinga? Nani anapinga? Na huna ujanja wote, kikija kifo, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu, waambie wale ambao kwamba, waambie mauti mnayoyakimbia yatawakuta tu. Yani huna mbio za kukimbia mauti. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa ghaib na mambo ya waziwazi. Mnarudishwa kufanya nini? Fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna, kule atakwambieni mlifanya nini. Hiyo ndio kubwa kuliko yote, kuliko hata kufufuliwa. Wewe umefanya mambo mengi umeyasahau, mwenzio subhanahu wa ta'ala hajasahau hata moja. Fayunabbiukum bima, umeona hiyo ma hiyo? Nani kasoma mambo ya lugha ajue kazi ya ma? Ma ina kazi gani? Ya umum. Bima kuntum ta'mal, yote kubwa kwa dogo, jeusi kwa jeupe, jembamba kwa pana na nene, mursalina yani unalo tambara lako hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila mmoja analo jarida lake. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mungu atustiri. Kuna watu wanafanya kazi ya kunyambua nyambua wenzao. Ukipita unamuona yule kikojozi yule, na wewe unayo matambara yako vile. Mwenye kazi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usipende kuangalia mambo mabaya mabaya ya watu. Mshairi mmoja anasema sharrul wara man biuyubi nnasi mustaghil mithlu dhubabi yurai mawdhi'al ilal. Sharrul wara, mtu muovu, man ni yule ambaye biuyubi nnasi mustaghil, anajishughulisha na makosa na aibu za watu. Anasema mithlu dhubabi, huyu ni sawa sawa na nzi, yurai mawdhi'al ilal, siku zote anachunguza na kutafuta zile sehemu zenye kunukanuka chafu chafu. Kazi ya kupembua ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma dalili za kuweza kufanyaje kufufuliwa, na ameanza Mwenyezi Mungu na rasti ya juu kwamba ukitaka kujua hilo itizame ardhi kame iliyokwisha kufa, ambapo mpaka mkawa na wasiwasi mnaweza mkafa kwa kukosa chakula mwaka ule. Kisha Mwenyezi Mungu analeta mvua tu, analeta ile mvua inatoa kila kitu. Kwanza inaiorojesha ile ardhi, inaorejeka, inakuwa teke teke, inaota vya kuota, mnakula na kuuza. Sawa sawa.